Angetega ambush kwa raundi moja kwa sababu
Mandonga bendera ya kuzimu, bango hilo likiandikwa na Karim Mandonga ameingia kwa namna gani hiyo hapo tena ile hapa kati ambayo anazidi kuitafuta Karim Mandonga naye anashambulia, ni kama imefika, wamebadilishana ngumi.
oh! Break.
Karim Mandonga anashambulia pia kwa mara nyingine kwa ukaribu zaidi, kuweka mbali Shabani Kaoneka, sio kwamba kaa mbali ili niendelee kutumia jab zangu. Oh, Karim Mandonga!
Oh!
Oh!
Hey!
Oh, ni nini kimetokea kwenye canvas na ni knockdown.
Of course ni knockdown kwa sababu ilitokana na ngumi halali, lakini kosa ambalo amelifanya Kaoneka, alikwenda kumshambulia mtu ambaye yuko chini, ambapo kisheria ni kosa.
Pale Shabani Kaoneka kachemka.
Kwa hiyo hiyo ni adhabu, yani ametoka kutoka kwenye naam.
Karim Mandonga yupo kwenye matatizo. Karim Mandonga hapa ni vitendo dhidi ya maneno yake yeye mwenyewe ambayo alikuwa akiyazungumza.
Hapo inaonekana Mandonga shakata mpaka dakika hiyo.
Sasa hapa uko wapi Karim Mandonga?
Mandonga shakata.
Hali yake ipo ngumu.
Mandonga.
Karim Mandonga anaingia kwenye matatizo, pengine ule mtumbwi wa vibwengo ambao alikuwa anauzungumza pengine labda unaanza kumweka mbali zaidi na yeye.
Na shaka yangu kubwa, muda uliobakia ni mwingi sana. Sasa bado nina shaka kama Mandonga ataweza kuvumilia.
Karim Mandonga mkana hapa kati nyingine. Karim Mandonga kwenye matatizo. Karim Mandonga, Karim Mandonga, Karim Mandonga anataka kuinuka. Karim Mandonga anasema mimi bado. Karim Mandonga anahesabiwa. Karim Mandonga anahesabiwa. Mandonga, Mandonga anasema bado nipo. Safari isikubali, safari isikubali. Karim Mandonga yupo kwenye matatizo, lakini miguu yake ukiangalia ni kama haitaki kabisa, inamsaliti. Anaenda kwenye neutral corner, huku Shabani Kaoneka ameona kwamba ni nafasi pekee ya kumaliza hili pambano.
Kwa sababu
Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu.
jana
Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu. Angalia sura yake inaeleza kila kitu.
Na ukiangalia sura ya Mandonga ni kama tayari imekubali.
Sura ya Karim Mandonga, Karim Mandonga kwa mara nyingine tena.
Na
Oh, Anthony Rutta anamaliza pambano.
pambano limeisha, pambano limeisha.
Karim Mandonga yuko hoi. Karim Mandonga, Karim Mandonga anayumba, haelewi. Karim Mandonga kama haelewi, lakini huku Kaoneka yupo kwenye kona yake akiendelea kusherehesha.
na
Ule mtumbwi wa kibwengo uko wapi? Je, yale maneno ambayo ulisema kwamba tutafika hapa kwa ajili ya kumchimbia kaburi na kumchinja Kaoneka yako wapi Karim Mandonga? Karim Mandonga hoi.
Mimi bwana, ndugu yangu, siku ya jana kipindi natoka Dar es Salaam nakuja Songea, nilikuwa nabishana sana na ndugu yangu pale ambapo nani
Hii ni kwa mara nyingine tena. Shabani Kaoneka anaonekana Madi.
Rais wa Manzese Madi, tumebishana sana kwenye ulingo, kwenye ndege ninakuja huku, nikamwambia
Nini ambacho unaweza kuzungumza Aidan Mlimila?
na hii ndio yes, ilikuwa
muone ile punch ya kwanza unaiona eh?
ni right huko ambayo ilitua mara kwanza ikampeleka chini Mandonga, mara baada ya kunyanyuka kutana na left huko nyingine ikanasa kwenye jaw.
Karim Mandonga sijui nini ambacho atawaeleza, labda kwa sababu Watanzania wamemzoea kumuona kwenye hali ya kushindwa, kwa hiyo labda umaarufu wake utaendelea kusalia pale pale.
Na mwanzo wa matatizo ilikuwa ni left hook ambayo ilitua kwenye eneo baya la taya. Baada ya pale ni kama imemletea madhara na kumfanya Mandonga achelewe kulikava kwa haraka.
Mashabiki wake wamebaki na ile Mandonga bendera ya kuzimu.